Gentlemen, hit them up with this one.
Inaonekana kwa sasa huenda kuna baadhi ya mastaa wameanza kuvutiwa ama kuwa inspired na uvaaji wa rapper Kanye West katika muonekano ambao mara kadhaa amekuwa akitokea akiwa amevalia viatu vikubwa vya Balenciaga, jeans ambayo kama imepauka hivi, na sio hivyo tu, akiwa kwa juu amevalia Gap pullover, na huu ni muonekano ambao mara kadhaa kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2022 imekuwa kama ndo outlook yake, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Kanye West kwa sasa abadili mavazi, ni hayo hayo tu ambayo amekuwa akiapia nayo, na wengine wakisema kwamba ni mavazi aina moja, ni rangi ni moja, lakini amekuwa akibadili, so imekuwa kama ni ID ya Kanye West upande wa mavazi kwa sasa. Kuna kipindi tuliona alimtembelea DJ Khaled nyumbani kwake, na kisha mara baada ya hapo DJ Khaled naye akaja kuonekana akiwa amevalia viatu vya Balenciaga. Hizi ni viatu vikubwa kama ambavyo unaona, lakini pia akawa amevalia mpaka ya Gap na kuutengeneza ule muonekano ambao wanapenda sana kwa pia Kanye West, na watu wakasema kwamba amekuwa inspired na Kanye West. Sasa leo nilikupatia taarifa kumuhusu rapper kutokea 254 nchini Kenya, Khaligraph Jones kutangaza tarehe rasmi ya kwamba March 7 albamu yake ya Invisible Currents itatoka rasmi, na alikuwa amevalia mavazi ambayo yanataka kufanana na the way ambavyo Kanye West wanapia. Khaligraph Jones kwenye hiyo video ambayo ametangaza ujio wa albamu yake aliapia akiwa amevalia koti kubwa la so hivyo tu, kwa chini akiwa amevaa zile gunboot. Hii ni tofauti kidogo na zile Balenciaga shoes za Kanye West ambazo yeye mwenyewe ndo alihusu kama designer. Hapa Khaligraph Jones ya akamea pia akiwa amevalia zile gunboot ambazo zinatumika kwa watu ambao wanafanya mishemishe, for instance kilimo, usafi na kadhalika. Naye pia Khaligraph Jones kwenye hii video akiwa amevalia miwani kama ambavyo unaona na kutengeneza ile look alike outlook ya rapper Kanye West. Though Khaligraph hapa yeye akiwa pia katika viatu ambavyo nimekuambia ni gunboot na so Balenciaga shoes, na kisha kwenye post iliyofuata sasa akawa amepost picha hizi mbili zikimuonyesha akiwa amesimama na kisha kuambatanisha na caption isemayo "Yeezy Gunboot", afu akiwa ameitaja price kwamba ni 70,000 za Kenya, something nonsense. Kisha akawa ametangaza hapo kwamba March 7 Invisible Currents itatoka rasmi na kumaliza na hashtag ya respect the OG. So Khaligraph Jones pia ameweza kwenda kwenye lane ya Kanye West upande wa mavazi, na huenda sio yeye tu. Days later tukaja kuona pia wasanii wengine wakianza kuwa pia katika muonekano huu. Unampa asilimia ngapi Khaligraph Jones katika look alike outlook ya rapper Kanye West ya sasa? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jenman.